Lakini lieni na wanaolia. Ameweza kuhuzunika baada ya kumuona Pascal yupo kwenye huzuni, yupo kwenye changamoto, yupo kwenye jaribu. Akasema hapana, sitaweza kukaa kimya. Linapokuja jambo la kulia na mtu ambaye analia tena ni mwema, ni lazima tulie naye. Aliamua kuingia live kutafuta msaada wa Pascal. Ila leo kuna watu, kuna waimbaji ambao mmeimba na Pascal, kuna wahubiri ambao mmekutana na Pascal, mmekaa kimya. Pascal yupo kwenye shida, Pascal yuko hospitali, ini limefeli, ini lina mdudu, watu mmekaa kimya. Na si kwamba fedha hamna, fedha mnazo, mmeweka ndani. Mtakuja mfe na fedha zenu hizo mziache ndani, afu hamtaondoka nazo hata mbinguni, na mbinguni hamtaiona. Mtumishi wa Mungu yupo kitandani, baadaye kumsaidia, si wafosi msaidie, lakini angalau basi tunahitaji tuone moyo wenu wa ushirikiano. Kama mtumishi wa Mungu mnashirikiana naye kivipi?
Tena najua mlichokifanya si kidogo, ni kikubwa sana, ambao mmeendelea kuniamini hata katikati ya dhoruba hizi. Nimewaamini, nimewahubiria, nimewafungua katikati nikiwa na nguvu. Nimebadilisha maisha ya watu duniani. Nina uhakika, sijivuni, lakini katika safari yangu hii nimebadilisha watu. Wapo niliowabadilisha, wapo waliobadilika, wapo waliopiga hatua hata kidogo tu. Nina uhakika vita yangu hii ni matokeo ya mioyo ya watu kubadilika. Vita yangu ni matokeo ya watu. Najua sio jambo jepesi. Kama ninavyopumua naongea, nina vita nyingi sana ambazo nimepigana kiroho na kimya kimya, kwa sababu sifa ya shujaa haongei kila kitu. Sifa ya shujaa anacheka mbele ya mtu ambaye anahitaji kumsaidia kutokana na imani yake ili asafiri salama. Sio kila kitu nitaongea, lakini hayo unapoyaona yanaonekana au nayazungumza ni machache tu katika vita ambazo napigana. Yapo yaliyojificha ni mengi.
Kuna wakati lazima tulie na wanaolia, lakini kuna wakati tupitie maumivu na wanaopitia maumivu, lakini kuna wakati lazima tuhuzunike na wanaohuzunika. Kuna wakati lazima tucheke na wanaocheka. Kuna wakati tunapocheka lazima tufurahi wote kwa pamoja, lakini linapokuja jambo la huzuni, jambo la kulia, lazima tulie pamoja. Furaha haitaonekana kama tunapoona miongoni mwa kundi au zizi moja miongoni mwa zizi hilo moja, kuna moja ana hitilafu, amani haitakuwepo. Ni sawa na watu walio wakina mama au aidha familia ambayo yawezekana ilipata watoto mapacha. Ukijaribu kuangalia hawa watoto pale mmoja anapokuja kupata tatizo au changamoto, utashangaa inakutana hiyo changamoto amepata moja, lakini inaenda hadi kumwathiri mwenzake. Maana yake upendo, ninavyozungumza hivi nazungumza kwamba upendo wa kweli uko wapi katika Ukristo huu tulionao? Ukristo wetu huu wa leo umekuwa ni Ukristo wa kuchukiana, umekuwa ni Ukristo wa kununiana, umekuwa ni Ukristo wa kumkandamiza Mkristo mwenzako, umekuwa ni Ukristo wa kumwonea wivu, wa kumwombea mwenzako maovu, wa kumkandamiza, ni heri afe kuliko kuonekana. Sikiliza, nimehuzunika sana baada ya kumuona kunguru mmoja wa hapo Kongo anajiita sijui kiboko ya wachawi, kueleza kwamba Pascal na kutumia kifo na mambo mengi akayazungumza. Nilitoa video yake kwenye video ambazo zimepita hapo nyuma. Nilihuzunika sana sana baada ya kuona huyu kunguru Anaropoka ujinga kama huu. Lakini kitu cha kushangaza, watu waliokuja kukemea jambo hilo ni wachache sana. Si kwamba watu hawawezi kuzungumza, si kwamba midomo imefungwa, no, midomo ipo wazi na uwezo wa kuzungumza wanao. Lakini shida ni nini? Shida ni sisi wenyewe, Ukristo wetu tunakandamizana sisi kwa sisi, hatutaki kubebana sisi kwa sisi. Tunapoona mwana kondoo mwenzetu, mwanajamii mwenzetu anaingia kwenye matatizo au anakutana na dhuruba moja ambalo aidha linamwasili kifamilia au kimaisha halisi linamwasili. Watu wengi leo tumekuwa wakimya, tumeona ni kweli ni kitu ambacho hiki anachopitia, acha akomae nacho, acha ahuzunike nacho, acha apambane nacho yeye mwenyewe. Lakini watu wengi wamekuwa wakijitenga sana sana kwenye jambo ambalo aidha mtu anapita nalo au anapitia changamoto ngumu sana. Kwa nini nazungumza hivi? Tunaye mpendwa wetu Pascal Cassian ambaye ni mgonjwa. Watu wengi sana tunampenda, wewe usiyempenda ni chuki zako binafsi. Lakini moja ya watu ambao wamefanya mapinduzi makubwa sana kwenye Ukristo huu wa leo, kuitoa injili kwenye upuzi, kuileta injili kwenye kweli, kuileta injili kwenye neno la Mungu halisi, basi Cassian ana kiti chake, tuseme ana nafasi yake. Yes, ana nafasi yake. Cassian ana nafasi yake. Pascal amefanya kazi kubwa sana kuokoa watoto, kuokoa vijana waliokuwa aidha wanaingia kwenye njia ambazo hazipo sawa. Lakini Cassian amepambana kuhakikisha kwamba Cassian anaweka kila kitu sawa na amehubiri injili ile yenyewe, injili ya kweli. Sikiliza nikwambie, katika kitabu cha Yohana ile sura yake ya 8 na ule mstari wake wa 32, tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Pascal amehubiri injili ya kweli, na tulipokuja kumfuatilia ile injili anayohubiri, tukafata maandiko, tukabaini Pascal anahubiri injili ya kweli. Lakini kwa nini nipo hapa namzungumzia Pascal? Sikiliza nikwambie, yawezekana labda ukasema kwamba mimi labda namfahamu Pascal au tunafahamiana. No, naweza nikasema kwamba Pascal ni Msukuma mwenzangu, tuna yani kikabila. Of course ni my brother, ni kaka yangu kikabila, lakini hatujawahi kukutana wala simfahamu, hata yeye pia hanifahamu, hatujuani. Kwa kifupi ni kwamba hatujuani. Lakini mimi ni miongoni mwa watu ambao unapokuja kumzungumzia Pascal kwa jambo lolote ambalo halina ukweli ndani yake, miongoni mwa watu ambao nitasimama kidedea kuhakikisha kwamba Pascal lazima hiki kitu tujue kinaendaje. Basi miongoni mwa hao watu mimi nitakuwa namba moja, kwa sababu amefanya mapinduzi makubwa sana ya kututoa kwenye ujinga kutuleta kwenye kweli. Yani hatutaweza kunyamaza, nilishawahi kuzungumza, hatutaweza kunyamaza na hatutaweza kufumba midomo kwa ajili ya Cassian. Tutazungumza na tutaongea kile ambacho Mungu anaturuhusu tuzungumze. Sikiliza nikwambie, katika kitabu cha Warumi, nataka tunisome huu mstari. Katika kitabu cha Warumi ile sura yake ya 12 na ule mstari wake wa 15, alafu pia nitaruka nitasoma na ule mstari wake wa 17. Maandiko matakatifu yanasema, furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao. Mstari wa 17, msimlipe mtu uovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kwa nini nimesema hapa? Naanza na mstari wa 15, furahini na wanaofurahi, lieni na wanaolia. Sasa mimi nataka niulize, kuna dada mmoja, nataka niseme hiki kitu. Kuna dada mmoja kwenye mtandao mmoja, na Mungu ambariki sana, tena ambariki sana.
Huyu dada anaitwa Nape John. Huyu unayemwona hapa juu anaitwa Nape John. Dada kwa kazi aliyoifanya, si kwamba kujipendekeza, kwa sababu nimejaribu kutazama video zake na nimeangalia watu wanaomjibu. Kila mtu anajibu la kwake. Kuna wanaosema kazi nzuri ya kumwombea Pascal, kuna wale wanaosema unajipendekeza. Lakini subiri nikwambie, tarehe ilikuwa tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe 13. Ngoja tu nikwambie, ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 8. Huyu tulionao majira ya saa 4 asubuhi dada aliweza kuingia live. Alipoingia ameanza kutangaza toka tarehe 12, akaanza kutangaza kwamba tarehe 13 nitakuwa live, na live yangu si kwamba kutafuta followers, si kwamba kutafuta makorokoro gani. Live yangu itakuwa inamuhusu Pascal Cassian. Kwa wewe ambaye Mungu amekujalia kitu chochote, basi hebu husika kutoa mchango wako wote. Hatukufosi gharama, hatukufosi kitu kiasi. Yani ni wewe ambacho umebarikiwa. Hebu tumsapoti Pascal Cassian. Dada alifanya hivyo, aliingia saa 4 asubuhi, ameshinda, amekuja kutoka saa 10 inaelekea saa 11 tukiwa wote live. Moja ya siku ambazo naweza nikasema Pascal kama atabahatika kuipata hii video, hii clip yangu, akibahatika kuipata, na naomba Mungu aipate hii video atakapokuwa mzima, na naamini atakuwa mzima, lakini pia naamini ataipata. Atakapoipata hii clip, miongoni mwa siku ambazo amepata miamala mingi, ingawa kwa kiwango ambacho watu wamejaliwa kidogo kidogo, basi ni tarehe 13 ya mwezi wa 8. Hiyo ndio siku ambayo tulikuwa live, tulichukua muda wetu, yani kuna watu tuliacha kazi zetu, ikabidi tuingie live. Kuingia live sio kwamba lengo tutafute labda watu wa kutufuatilia, siku hapana. Tuliweza kuingia live kwa sababu ya mchango wa Pascal Cassian. Na kitu tulichokifanya au ambacho alikifanya dada Nape John, ndo aliyefanya hiki kitu akaingia live. Kitu alichokifanya, pesa zote zilikuwa zinatumwa moja kwa moja kwenye namba ya Pascal. Yaani moja kwa moja. Hakuna aliyechangisha kwamba ipite kwenye akaunti ya mtu fulani alafu huyo ndo amwekee. Hapana. Yaani mtu ambaye alikuwa anahitaji kutoa support pale pale alikuwa anatajiwa namba, mzigo unaenda kwa Pascal Cassian. Kwa hiyo kama Pascal akabahatika kuipata hii video, basi mimi naamini moja ya siku ambazo aliweza kupokea miamala itakuwa ni tarehe 13 ya mwezi wa 8. Ndio siku ambayo watu tuliweza kutoa muda wetu tukaingia live. Sasa kwa nini nazungumza hivi? Nataka niseme sasa na wewe Mtanzania, nataka niseme na wewe Mkristo, nataka niseme na wewe mhubiri, nataka niseme na wewe mwimbaji, nataka niseme na wewe mtumishi wa Mungu ambaye jamii nzima inakuzunguka, inakutazama. Mambo mangapi ambayo Pascal ameyazungumza? Kuna watu Pascal amewatoa kwenye shimo la giza, amewaleta kwenye nuru. Hivi ni vijana wangapi ambao Pascal amewaondoa kwenye uovu akawaleta kwenye nuru? Leo kuna watu wengi wahubiri, kuna watu wengi waimbaji. Ninyi waimbaji wa nyimbo za Injili, mbona hatusikii sauti zenu mkizungumzia jambo la Pascal? Kwa nini nyie mmekaa kimya kiasi ya kwamba Pascal hamjui? Yaani kuna watu sawa, mimi sijui, labda mmeshachanga, sijui, yani sijui, labda mmeenda kumwangalia sawa, labda mmefanyaje, yani sawa kivyo vyote, lakini tulitaka tupate, je, kuna watu ambao angalau basi mnaonyesha mioyo ya kumsaidia Pascal.
Huyu dada ameweza kuchukua muda wake, sio kwamba alikuwa hana kazi, no, alikuwa na kazi. Si kwamba hela yake ambayo ameweka bando la kuweza kuingia live kutafuta support, watu wamsupport Pascal, si kwamba ilikuwa haina kazi, hapana, ilikuwa ina kazi, lakini ameweza kujitoa. Ni dada ambaye hafahamiki, watu wanaomfahamu ni wachache. Tena wameanza kumfahamu baada ya kuanza kuzungumzia mambo ya Pascal, ndio watu ndio wakaanza kumfuatilia, watu ndio lakini hafahamiki. Lakini angalia moyo wa upendo huu, moyo wa upendo pale, kama maandiko yanavyosema ya kwamba furahini na wanaofurahi, lakini lieni na wanaolia. Ameweza kuhuzunika baada ya kumuona Pascal yupo kwenye huzuni, yupo kwenye changamoto, yupo kwenye jaribu, akasema hapana, sitaweza kukaa kimya. Linapokuja jambo la kulia na mtu ambaye analia tena ni mwema, ni lazima tulie naye. Aliamua kuingia live kutafuta msaada wa Pascal. Ila leo kuna watu, kuna waimbaji ambao mmeimba na Pascal, kuna wahubiri ambao mmekutana na Pascal, mmekaa kimya. Pascal yupo kwenye shida, Pascal yuko hospitali, ini limefeli, ini lina mdudu, watu mmekaa kimya. Na si kwamba fedha hamna, fedha mnazo, mmeweka ndani. Mtakuja mfe na fedha zenu hizo mziache ndani, alafu hamtaondoka nazo hata mbinguni, na mbinguni hamtaiona. Mtumishi wa Mungu yupo kitandani, baadaye kumsaidia, si wafosi mumsaidie, lakini angalau basi tunahitaji tuone moyo wenu wa ushirikiano. Kama mtumishi wa Mungu mnashirikiana naye kivipi? Watu mmekaa kimya tu, waimbaji ambao mmeweza kuimba na Pascal mpo tu, mmekaa kimya tu, yani kama vile hamfahamu, yani kama vile hajulikani, yani kama vile ndo mara ya kwanza ndo tunamuona Pascal. Mangapi ambayo ameyafanya? Ngoja, mstari wa 17. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba mstari wa 17, msimlipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu. Yaliyo mema, Pascal kafanya mambo mangapi yaliyo mema? Mangapi ambayo ameyafanya mema? Yaani kuonywa ndio mnachukulia ninyi ubaya. Sikiliza nikwambie. Kitabu cha Isaya 58, kitabu cha Isaya 58. Maana mnasema kuonya watu sijui unatupigia kelele. Sikiliza. Isaya 58 mstari wa kwanza, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Yaani Pascal amepiga kelele, amepaza sauti yake, amezungumza, yani amefanya kila kitu, kila kitu, ameonya watu, amekaripia watu, amewakomboa watu. Yaani kuna watu asingekuwa Cassian, nakwambia kabisa kwamba asingekuwa Cassian, kuna watu mngeibiwa mpaka masikio yenu, kuna watu mngelishwa mpaka mavi ya mamitume, kuna watu mngelishwa mpaka makamasi ya mitume, eti mnaambiwa makamasi ya upako. Yaani nyie asingekuwa Cassian, nyie mngelishwa. Ila jitihada alizozifanya Cassian mpaka leo watu mlifumbua macho, mlifunguka macho, mlitoka kwenye hizo njia kwa sababu ya injili ya Pascal. Leo Pascal yupo kwenye shida, watu mmekaa kimya kama vile hamjui, kama vile hamuoni. Mko wapi waimbaji? Mko wapi wahubiri? Mikutano aliyoihubiri Pascal, mko wapi wachungaji mliokuwa mnamuita kwenye mikutano? Mko wapi? Mbona hatuwaoni mkizungumza kitu chochote? Hivi kweli fedha ya kumsaidia Pascal imekosekana? Mbona tunamdhalilisha Yesu? Mbona mwili wa Yesu tunaudhalilisha? Kama maandiko yanavyosema kwenye kitabu cha Wakorinto, mwili wa Kristo. Kwa nini tunauharibu mwili wa Kristo? Hatujui kwamba mwili wa Kristo ni hekalu. Yaani paka mipumbavu mingine inatoka huko Kongo, sijui na kutumia kifo, sijui na kutumia kitu gani, alafu sisi wengine tupo Tanzania hapa hapa tumekaa kimya. Tunaangalia tu Pascal anaangamia. Tunafurahi tu Pascal kupitia shida, kupitia changamoto. Tuna enjoy. Wahubiri mko wapi? Waimbaji mko wapi? Usichukue hicho kama wewe alikuonya ukaona kwamba amekutendea baya. Hajatenda baya. Maandiko ndiyo yanamruhusu akuonye, akukaripie, akukemee. Tena yanamwambia maandiko yanasema piga kelele kama tarumbeta, paza sauti yako kama tarumbeta, uambie watu makosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Hey, acha afe na kutumia kifo. Wewe kunguru wa Kiarabu wewe, nilikwambiaga wewe kunguru wa Kiarabu wewe, sijui kiboko ya wahuni wewe. Watu mmekaa kimya, hamjui chochote, yani mpo mpo tu. Haya, Ukristo wetu uko wapi sasa? Tunazidiwa na huyu dada kajitoa. Sisi waimbaji tupo, wahubiri tupo, yani tunajali matumbo yetu, hatujali mwili wa Kristo. Mwili wa Cassian ni mwili wa Kristo, ni hekalu la Mungu. Tunaacha hekalu la Mungu linaangamia, tupo tunatumbua macho kama vile hatuoni. Mengine natuma message, nimeona kwenye akaunti, utakufa, pumbafu, hafi mtu. Nilisema hafi mtu, kazi bado hajaimaliza, hafi mtu. Tuwaone waimbaji mkizungumza, wakina dada mama yangu Rose Muhando, Pascal alishawa, yani nashindwa kuelewa watu ambao umekutana na Pascal. Mimi sijui, ni kama nilivyotangulia kuzungumza, sijui kama labda aidha mnaenda basi tuone basi hata moyo wa kusema kwamba jamani kweli Cassian hao watu, yani kuna ule moyo, hatutaki tujue umetoa msaada gani, hatuitaki tujue labda umemchangia kitu gani, labda umelipia matibabu. Sasa hayo yote hatuyataki, angalau basi tuone tule moyo wa kwamba fulani alienda kumfariji Pascal. Tuone tu basi huo moyo. Sasa hatuhitaji tuone kwamba umeenda kumsaidia, hatujui umelipia matibabu, sijui kitu. Hatuhitaji. Tunachotaka ni kuona ule moyo wa kumfariji. Hata kama huna hela, lakini kama mtu umeenda kumsalimia, umempigia simu, sijui kama mnawasiliana naye, hatujui, kwa sababu tunaona waimbaji yani mnashandalaidi tu, yani mpo busy tu na mambo ya kutafuta fedha kwenye uimbaji, hamna hata injili. Yani nyewe waimbaji wa siku hizi hamna injili yeyote, mnatafuta hela tu. Wagonjwa kama Pascal, yani kuna chama sijui kinaitwa sijui chama cha nini, sijui chama cha waimbaji, sijui kitu gani alichokataaga yeye mwenyewe Pascal kujiunga, kwa sababu kiongozi mwenyewe hajaokoka. Afu uniongoze mimi mwimbaji ambaye nimeokoka. Yani ni sawa na kutembeza homa kwenye jua ukitegemea itapona mapema, kumbe ndo naiongeza. Yani hicho chama kwa nini mmeshindwa kujikusanya mkasema kwamba kwa hali zetu hizi, sijui kinatoka chama gani, sijui cha wakimu, sijui kitu gani hicho chama sikijui, kwa sababu hata mimi mwenyewe siwezi hata kujiunga huko, sikijui na sikifuatilii. Mpo waimbaji kule, mpo wengi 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 wengi. Kwa nini msimchangie mwimbaji mwenzenu hata kama alikataa kujiunga? Kuna kilipo Pascal alishasema sitakuja kujiunga kwenye hiki chama. Sasa maandiko yanatuambiaje? Msilipe baya kwa baya. Alikataa, sawa. Tendeni wema, angalieni wema wake, amefanya kitu gani? Wema wa Pascal, wema. Mambo mangapi ambayo ameyafanya? Watu mimi mmekaa kimya tu. Wahubiri mmekaa kimya. Wahubiri, yani ukitoa kikundi cha Mbarikiwa cha Kikosi Kazi, ukishakitoa hicho kikundi hakuna mwingine aliyekuja kuzungumza. Yani kwenye ukitoa hicho kikundi, tuseme ukitoa grupu la Kikosi Kazi, watu wa mtumishi wa Mungu Mbarikiwa, ukiwatoa hao, yani toa watu wake wote, yani watoe tuwaweke pembeni hao, au ndo wamezungumza, tuwaweke pembeni. Wengine utakutana na watu wawili, kama sio wawili, mmoja, hawazidi watano waliozungumzia hilo swala. Wengine wote mmejali mamitungi ya gesi tu. Yani milokole ya siku hizi sijui tunaelekea wapi. Yani ni jitu lidogo limewayumbisha watu mtandaoni. Unajua kuna vitu vingine hautakiwi hata kujibu. Yani jambo la Pascal tumeliweka pembeni, tunajali masuala ya mtungi, sijui gesi imejazwa kimiujiza, sijui kitu gani. Mwenzetu yupo hospitalini analia, ini limefeli, nyie mnahangaika na masuala ya mitungi ya gesi. Kwani asifungue kiwanda cha gesi akawa anapuliza tu magesi yanajaa? Ni miujiza wenyewe sijui wa miaka mingapi haujawahi kutoleaga hata ushuhuda hata siku moja. Juzi tu ndo ninakuja kukuta watu wote, yani awe nani yote, kila mtu mtungi wa gesi. Jamani, hebu tufunguke.
Tutoke kwenye huu utumwa. Yaani mtu anaamka kwenye usingizi anapanga jambo lake. Yaani sijui niseme Kiswahili gani mpate tu kunielewa, kwa sababu si waelewi Wakristo wengi wote, yani akili zetu zote zimepumbazwa, hatuelewi kitu chochote. Kwenye mambo ya kweli tunakaa kimya, kwenye mambo ya kulia na mtu anayelia tunakaa kimya, kwenye mambo ya ujinga. Na ndio maana kamewajibu kaliko puliza mtungi wa gesi, kamewajibu kwa dharau. Ninyi wenyewe tena mmekuja mmekanunia, mnakatukana. Nyie iliwahusu nini kwenda kumjibu mtungi wa gesi? Mwachane na mtungi wake, mmejipeleka ninyi wenyewe na mavichwa vyenu. Ngenge, kamewajibu. Sasa sijaja hapa kuzungumzia swala la gesi, alikunileta hilo. Lilonileta hapa ni la Pascal. Tunahitaji watu tuwaone, muonyeshe moyo kwa Pascal. Yaani mnajifanya kama vile hamjui, kama vile hamjawahi kumuona. Hebu tutoke kwenye huo utumwa, tutoke kwenye huo utumwa. Tunapoona Mkristo mwenzetu anaangamia, tunapoona Mkristo mwenzetu anapata changamoto, tuwe kipaumbele. Gesi, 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 gesi. Yaani sasa hivi ukiingia huko sijui TikTok sijui kitu gani, gesi, gesi tu, yaani kila mtu gesi. Yaani mtu maakili yote gesi. Kama vile Pascal hamuoni. Kwa hiyo gesi na Pascal, kitu cha muhimu ni gesi. Pascal nje. Ndio hivyo hivyo leo watu wamepewa kazi na Mungu, wanamweka Yesu pembeni, wanafanya mambo ya kidunia. Nakwambia wewe ndugu yangu. Sasa nakuomba baba yangu, mama yangu, kaka yangu, tena hasa kabisa nilikuwa nataka nizungumze na sisi waimbaji, wahubiri. Tuonyeshe moyo kwa Pascal. Yule ni mtumishi, yule ni hekalu la Mungu. Tumekaa kimya kama vile hatumuoni. Waimbaji huko mliko, amkeni, nyanyukeni. Waombaji amkeni, tujue waombaji, wahubiri, nyanyukeni. Lijinga ni moja linaoropoka ujinga, mmefumba tu macho, mmefumba tu macho mpaka nimepata jasho ya ghafla. Hebu tuonyeshe moyo wa kumsapoti Pascal, hata kama hatuna, tuonyeshe basi moyo wa kumjali mwenzetu, tuonyeshe moyo wa kumpenda mwenzetu. Sasa najua hivi nilivyoongea kuna watu watanitukana, kuna watu wataropoka huko, kuna watu yani kila mtu atazungumza la kwake. Sawa, zungumza, ongea chochote, ongea, ila tusifate mambo ya dunia, masuala ya gesi, sijui umepulizwa, sijui kitu gani, acha wapulize na sisi tukampulize Pascal apone, tumsapoti Pascal apone. Tuache masuala ya kupuliza gesi, twende kwa Pascal tukapulize hilo ini kwa njia ya maombi, kwa njia ya sapoti, tukapulize sisi huku wanakozungumzia masuala ya kupuliza gesi, sisi twende tukapulize kwenye ini kwa sapoti yeyote, tumsapoti kwa chochote, tumsapoti, tumsapoti Pascal, tumsapoti. Kafanya mambo mangapi? Vijana ambao mmemfuata Yesu kwa ajili ya Pascal, kwa sababu ya injili ya Pascal. Wangapi? Hivi nafikiri moja, na mimi nasemaga siku zote, nasemaga hivi, moja ya watu ambao wana watumishi wengi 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 wengi, yani wengi, ni Pascal na Mbarikiwa. Hao ndo wana watu wengi. Injili za mtandao, hao ndo wana watu wengi. Sababu wewe unayenitukana wewe mwenyewe ni mfuatiliaji wangu. Unapo Mbarikiwa anapotoa ujumbe, unapomtukana tayari umeshafuatilia. Pascal anapotoa ujumbe, unapotukana, unatuma message ya kutukana, umeshamfuatilia. Kwa hiyo hata mimi nakukaribisha uendelee tu kujiru nitukane zaidi na uangalie nilichokizungumza. Sababu unaponitukana hivyo ndio jinsi ulivyoangalia. Alafu kitu cha ajabu sana, unaiangalia video mwanzo hadi mwisho, kishafika mwisho ndo unanitukana. Si tayari mshasikiliza nilichokuwa nimetuma, umeshakisikiliza. Tukana. Hata Yesu hakuna watu wote waliomkubalia. Wengine wote walimkataa, wakamtukana, wakamtemea mate.
Hao hao wakamgonga msalabani, hao hao walikuwa wanahubiriwa Injili. Leo sisi nani? Mnatutukana, tukaneni. Ila waimbaji kokote mlipo, wahubiri popote mlipo, kanisa popote lilipo, Wakristo popote mlipo, Pasco anahitaji msaada, tukamsaidie, tuonyeshe moyo wa kumsaidia, tusilale, tusinyamaze kimya. Shetani, Biblia inasema msimpe nafasi Ibilisi. Tusiweze kuruhusu nafasi Ibilisi tukampa, tusimpe nafasi Ibilisi kwa Pasco. Tusiruhusu, tupige kelele, tupaze sauti zetu, tumuombee, tuombe, ikiwezekana funga kabisa, ikiwezekana msalimie. Huo ndo moyo wa upendo, hiyo ndo injili ya kweli, hiyo ndo neema ambayo Mungu amekupatia, uangalie na wenzako. Tunadili tu kutafuta sijui maarufu, tunashindwa kuhudumia watu. We mwimbaji ambaye we ni maarufu, unashindwa kuonyesha moyo kwa Pasco. Hapana, injili sio hivyo. Injili sio hivyo. Injili sio kujiangalia wewe tu. Injili ni kumwangalia mwenzako kwanza. Kabla hujajiangalia wewe, angalia kwanza mwenzako. Tena hasa unapokuja kugundua ni hekalu la Mungu, mtazame kwa mara nyingi uone anapitia changamoto gani. Langu jina Benjamin Mahega. Tunaangaza pasipo angazika. Kwenye giza tutakuwa nuru. Mungu akubariki sana. Amen.